Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Rayvanny Vanny Boy. Rayvanny bwana anasema siasa ni kama mpira. Siasa ni kama mpira tu kwamba hakuna kupangiana. Timu yoyote ambayo unaona inakufurahisha unakuwa shabiki yake. Hakuna kupangiana. Kwa hivyo Rayvanny anasema jamani, tusipangiane. Wale ambao mnakwenda kwenye akaunti yake ya Instagram na kuanza kucomment kwamba no reform no election, Rayvanny anasema tusipangiane. Siasa ni kama mpira, timu yoyote ambayo unaona inakufaa basi unaweza kuwa shabiki wayo. Siasa ni kama Yanga na Simba tu. Unapofurahishwa ndipo ambapo unashabikia. Ameweza kumposti hapa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na kusema baba wa taifa, rais wa kwanza nchini kwetu, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mama wa taifa, rais wa kwanza mwanamke kwenye taifa letu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Akamtagi hapa Samia Suluhu Hassan, historia zisizo weza futika milele. Baba wa taifa, rais wa kwanza nchini kwetu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, pamoja na mama wa taifa, rais wa kwanza mwanamke kwenye taifa letu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Msisahau Oktoba tuna tiki, nione tiki kama zote hapo kwenye comment. Sasa baada ya Rayvanny bwana kuwa amesema hivyo, watu hapa wa no reform no election zikaja kuwa comment kama hizo ni nyingi kweli kweli. Huyu akaja akasema alafu Rayvanny ulikuwaga zamani, kwamba alafu Rayvanny alikuwaga ni zamani, sasa hivi hakuna no reform no election. Huyu akaja akasema no reform no election, alafu huyu sio wa kwetu huyu. Rayvanny akaja akasema jamani, kila mmoja ana haki ya kuwa Simba ama Yanga, tusipangiane, tukutane Novemba. Tukutane Novemba, tukutane Oktoba. Sasa kuna huyu hapa akaja akasema mbona umejiwahi mzee baba? Rayvanny akaja akasema na wewe pia umewahi kujibu. Huyu akaja akasema kwamba tunakujua wewe ni mnafiki tu kaka. Huyu akaja akasema wale wanaotaka ku unfollow Rayvanny basi weka like hapa. Huyu akaja akasema kwamba tuliokuwa tumemfollow sasa hivi tumunfollow huyu. Huyu akaja akasema kwamba chawa wewe. Huyu akasema kwamba ila hakuna hali ya kuwa. Huyu akaja akasema pia kwamba kupe mkubwa wewe. Rayvanny Simba gani wewe jamaa? Huyu akasema kwamba Rayvanny tunakujua wewe ni mnafiki tu kaka. Huwezi kutudanganya. Huyu akaja akasema Rayvanny njaa zitakuua. Rayvanny kwanza sasa hivi umechunda hata usikiki tena babu we. Katafute mganga mzuri. Maana umeshapotea. Huyu akaja akasema Rayvanny we unazingua sana. Rayvanny nitakupiga ujue. Hebu sema no reform no election. Huyu akasema kwamba Rayvanny wacha kufananisha mambo ya maisha na mambo ya Simba na Yanga. Hapa tunachopigania ni maisha mzee baba. Naona bwana. So huyu hapa anasema Rayvanny aache kufananisha mambo ya maisha na mambo ya Simba na Yanga. Huyu akaja akasema umeamua kuwa kwenye mfumo mzee baba. Anasema kwamba wewe acha tu kuwa ni follow. Huyu akaja akasema kwamba kumbuka haya sio mambo ya ushabiki. Kumbuka hili ni jambo la taifa. Jitambue Rayvanny. Kwa sababu kwamba Rayvanny nachoamini kwa nje ni kijani ila ndani ni no reform no election. Unalinda ugali wako tu, sio mbaya. Always I will be loving like Dube and Bob Marley. Anasema cause the only artist fought for their people. Huyu akaja akasema Rayvanny unalipwa milioni nasema kwamba ili uendelee kutetea. Huyu akaja akasema kumbe na wewe ni kichaa Rayvanny. Huyu akasema kwamba it's a fact, daddy. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje Rayvanny simpo wengi. Kwa nini sasa mnaogopa uchaguzi wa haki?
Huyu hapa anasema kwamba RAYVANNY simpo wengi manake CCM ama ya. Huyu akaja akasema kwamba RAYVANNY sisi tumesimama na haki, nyie mmesimama kwenye maslahi yenu ya tumbo, na hiki ndicho kinacho tofautisha kati yetu na nyie, na hiki ndicho ambacho pia walicho washinda kina Burna Boy, kina Davido, kina Wizkid. Huwa wanasimama na wananchi wao na sio kama nyie RAYVANNY. So huyu hapa anasema kwamba wasanii wa Tanzania wamepigwa gepo tuna Davido, Burna Boy pamoja na Wizkid kwa sababu wale waga wanasimama na wananchi na sio na serikali. Huyu akaja akasema RAYVANNY yani na wasanii mliopoteza nuru kwa mashabiki, sasa hivi mnaamua mpite na picha ya rais. Mnajua lazima mtakutana na comment za wapigania uhuru. Huyu akaja akasema kila goti litapigwa na kutii kuwa no reform no election ni mwokozi wa maisha ya kila Mtanzania. Nasema kwamba ukibisha basi kasomee wanaharakati alafu utakuja uniambie. Kila goti litapigwa na kutii kuwa no reform no election ni mwokozi wa maisha ya kila Mtanzania mwenye akili timamu. Ukibisha kasome wanaharakati. Okay. Huyu akaja akasema RAYVANNY ni kweli ila tunaoamini ni sisi kwamba ila tunaoumia ni sisi subscribers wenu. Basi haya ni makubwa kweli kweli. Huyu akaja akasema mbona umejishtukia mapema sana mzee wangu, hii sio issue ya Simba na Yanga. Huyu akasema kwamba ndio maana umechunda huna mbele wala nyuma, kumbe kwa sababu ya reform na reaction na reform na election.